Nini? Kwa sababu alikuwa anaulizia wafanyakazi wake. Mmoja akawa na uchungu na akamwambia, Mungu hatafanya uondoke duniani hii bila kujua uchungu ni nini, wewe utaielewa. Siku zikaendelea na zikaendelea, hajui shida ni nini, hajui hata kumwomba Mungu ni nini, kwa sababu pesa ako nazo na kenye pesa zinaweza zika afford, ako na uwezo. One day akagonjeka kasa ya throat, ya kwamba sasa hata kukula ni shida. Wale wachungaji aliyosema wanahubiri, akasema waanze kuletwa sasa, waletwe. Na alikuwa anasema siwezi nikataka nihubiriwe, siwezi nikataka kuambiwa mambo ya Mungu, maana shida ni nini? Akaenda hospitali mzuri sana, lakini hakusaidika, mwishowe aliangamia, maana hakujua shida ni nini. Lakini alipokuwa akiteseka, hapo ndipo alijua shida ni nini. E nafsi yangu, muhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake. E nafsi yangu, sisahau na fadhili zake Mungu. Akuponya.